Tukiachana na taarifa hiyo, turudi hapa Bagamoyo ambapo wakazi wa Bagamoyo mkoani Pwani wameshauriwa kuwa na desturi ya kupima afya zao mara kwa mara ili wawe na afya njema kwa kupata matibabu mapema na kuondoa usugu wa magonjwa katika miili yao. Wito huo umetolewa leo Septemba 13 na kaimu mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Majid Mhina wakati wa ufunguzi wa kambi ya siku 2 ya matibabu bure inayotolewa na taasisi ya Tanzania Health Opportunity katika hospitali ya wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani.
Moja ya nguzo kuu ya afya bora ni kugundua magonjwa mapema kupitia uchunguzi wa afya wa mara kwa mara. Mara nyingi tunatafuta huduma za afya pale tu ugonjwa unaposhamiri, jambo ambalo linaweza kuleta matatizo ambayo yangeweza kuzuilika. Kambi hii si tukio tu, bali ni fursa ya kuhamasisha utamaduni wa kujali afya. Uchunguzi wa mapema wa hali kama shinikizo la damu, kisukari na magonjwa mengine yasiyo ya kuambukiza unaweza kusaidia katika udhibiti, kuboresha matokeo na hata kuzuia matatizo makubwa zaidi ya kiafya. Tutumie fursa hii kuwekeza katika afya zetu kwa kufanya uchunguzi, si leo tu, bali pia katika maisha yetu ya baadaye. Ndugu wananchi, wataalamu wa idara ya afya wakishirikiana na taasisi ya Tanzania Health Opportunities, uwepo wao hapa unaonyesha kujitolea kwao katika kutoa huduma za afya zinazoweza kufikiwa na jamii zisizo na huduma. Kupitia mikakati ya elimu, ushirikiano na shughuli za kuwafikia wananchi, Tanzania Health Opportunities inachukua jukumu muhimu kuhakikisha kwamba afya ni haki kwa kila raia. Kambi hii ya matibabu ni ushahidi wa wazi wa dhamira na maono yao, na wasihi kila mmoja kushiriki kikamilifu katika huduma mbalimbali za afya wanazotoa kwa siku hizi mbili.
Naye mwakilishi wa taasisi ya Tanzania Health Opportunity kutoka jijini Dar es Salaam, Daktari Nathaniel Mcharo amesema kupitia kambi hiyo kuna madaktari bobezi wa magonjwa mbalimbali ikiwa ni pamoja na watoto, akina mama pamoja na chanjo ya shingo ya uzazi.
Sisi leo tumekuja hapa kwenye hospitali ya wilaya ya Bagamoyo kuja kutoa huduma za afya kwa wananchi wote. Kwa kambi yetu hii ya huduma za afya itakuwa inahusisha sana sana kuona na madaktari wa kada tofauti tofauti, madaktari wa mambo ya ndani, madaktari wa watoto, madaktari wa kina mama na madaktari wa upasuaji. Pamoja na hayo tutakuwa tuna madaktari wa meno na madaktari wa macho. Ukiachana na huduma hizi za kuona na madaktari mbalimbali, kutakuwa pia kuna huduma ya kufanya screening kwa ajili ya kansa ya shingo ya kizazi. Pia tunatoa chanjo kwa ajili ya kuzuia kansa ya shingo ya kizazi. Kwa hizo ni huduma ambazo tumeona kwamba kwa eneo hili la Bagamoyo ni huduma ambazo zenye uhitaji, maana ukiangalia hata kwa takwimu ambazo zinatolewa inaonekana kwamba magonjwa haya yanatakiwa kukabiliana nayo. Kwa hiyo tunakaribisha sana. Kempu hii ya matibabu itakuwa ni ya siku mbili, leo tarehe 13 na kesho tarehe 14. Tunategemea tutapata wananchi takriban 700 mpaka 1000. Tunakaribisha sana, tupo hapa kwa ajili ya kuwahudumia.
Aidha, kaimu mganga mkuu wa hospitali ya wilaya Bagamoyo Daktari Jeni Mcharo ameshukuru ujio wa kambi hiyo ambayo ni mkombozi kwa wakazi wa Bagamoyo ambao wamekuwa wakishindwa kumudu gharama za matibabu kwa siku za kawaida.
Sisi wilaya ya Bagamoyo tunawashukuru sana hii taasisi ya Tanzania Health Opportunity ambao leo wametuletea huduma hizi zinazotolewa katika viwanja vyetu vya hospitali ya wilaya ya Bagamoyo. Huduma zinazotolewa hapa kama unavyoona ni huduma za upimaji wa macho, huduma za kinywa na meno, huduma za sukari na presha, huduma za upimaji saratani ya shingo ya kizazi pamoja na kuchangia damu na upimaji wa maambukizi ya HIV AIDS. Huduma hizi ni muhimu sana kwa wananchi wetu wa wilaya ya Bagamoyo na kiukweli tunazihitaji sana kwa sababu haya magonjwa yasiyoambukiza kwa siku za karibuni yameongezeka kwa kiwango kikubwa sana.
Kutokana pengine na tabia zile za maisha tunazoishi. Hivyo bado tunahitaji sana elimu kwa wananchi wetu ili waweze kubadili zile tabia ambazo ni hasi kwa afya na waweze kuja kwenye tabia zile chanya kwa swala zima la afya, ikiwa ni ulaji, lakini pia kupima afya mara kwa mara. Kwa hiyo hii taasisi tunawashukuru sana na tunawapongeza kwa sababu wamefanya jambo zuri katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amefanya mambo mengi sana kwenye afya kwa sababu anatamani kuongoza wananchi ambao wana afya njema. Mfano ukiangalia hata kwenye hospitali yetu, hospitali inafanyiwa ukarabati, vifaa tiba vimeletwa vingi. Hiyo ni kazi nzuri inayofanywa na rais wetu. Kwa hiyo hawa THO wamemuunga mkono na sisi tuna kila sababu ya kuwapongeza sana na kuwashukuru sana kwa kuleta huduma hizi. Na kikubwa ambacho ni kizuri zaidi walichokifanya, wamekuja na madaktari bingwa kutoka Dar es Salaam na huduma zote zinatolewa bure. Kumuona daktari bure, uchunguzi bure, lakini pia na dawa watapatiwa bure. Umuhimu wa huduma hizi unakuja pale ambapo wananchi wetu wengi ni wananchi ambao ni wa kipato cha chini. Kwa hivyo mwingine anaweza kuwa ameugua kwa muda mrefu lakini anashindwa kuja hospitali kwa sababu pengine hana pesa ya kuja kupata huduma. Lakini zinapofika huduma kama hizi, ina maana wale wananchi wote wanafika na wanapata hizi huduma bure.
Hata hivyo, kwa upande wa wananchi ambao wamehudhuria siku ya kwanza ya kambi hiyo, wameomba huduma kama hizo zitolewe mara kwa mara, huku wakiomba muda kuongezwa zaidi kutokana na uhitaji mkubwa wa huduma hiyo kwa wakazi wa Bagamoyo.
Kwanza tunashukuru kwa huduma zao, tumepata uhakika na tunawapongeza. Sio kama leo wamekuja leo ndo haji tena mpaka mwakani. Ingawa serikali tunaomba ya Mama Samia Suluhu Hassan, baada ya kikaa miezi miwili mitatu waje, kwa sababu wagonjwa ni wengi. Wilaya ya Bagamoyo ina wagonjwa wengi sana, vijana, wazee, watoto. Hapa unavyotuona tuliosikia matangazo, lakini uliokuwa majumbani na outside ya mji wa Bagamoyo wako wengi sana vijijini. Na zoezi lenyewe siku mbili, afadhali lingekuwa siku tatu, lakini siku mbili haitoshi. Tunaomba serikali na hii kampuni angalau ingeweka siku tatu.
Tunashukuru sana kwa sababu nichukulie mimi binafsi nina matatizo ya macho. Niliwahi kwenda hospitali, yani kupimwa tu kumuona dokta ni 30,000, lakini hapa bure, ni muda wako tu. Kwa kweli mimi nawapongeza sana walioleta hichi kitu na Mungu awabariki sana. Ushauri wangu waliokuwepo majumbani wasogee tu, wasiangalie kwamba oh, foleni foleni, hamna. Yaani bora foleni kuliko hiyo 30,000 unaipata wapi saizi? Hali jua kali hii.